Ya bana, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Elly Media. Kazi yetu aga ni ile ile tu, kuweza kuunlock zile entertainment zote kala ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na kama ni mgeni, tunaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na yale ma entertainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuondoka yale entertainment yote makali ambayo inafanya power from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukideserve kuweza kuupata tumekuwa tukikusogeza nao. Sasa why you got to know this time around, kuna story moja ambayo ina trend kinoma noma ikimuhusu mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, moja kati ya sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu this time around ambacho kina trend kinamhusu mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo pamoja na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja. As you know, siku zote wanasema ndoa waga ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia linapokuja swala la mtoto kutoka kwa familia moja au kutoka kwa couple moja au mtoto akitokea baina ya mwanaume na mwanamke, na yenyewe wanasemaga ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa tunayo taarifa njema ambayo nataka nikusogeze naye as I told you before, lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia ku like, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Ukiona maandishi chini ya video bado ni mekundu, as I told you before, ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, lakini itatokea alama ya kengele pia utaibonyeza, na hiyo itakupa kwa ukipata zile notification pale ambapo tutakuwa tukiunlock haya entertainment yote makala ambayo anafanyia poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kabla siweze kwenda mbali, napenda nitoe shout kwa wananchi kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya. Mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love, lakini wananchi kutokea Rwanda pia tunakuwa tuna appreciate, wananchi kutokea Burundi, wananchi kutokea Uganda 256 tumekuwa tukiona the ambavyo mmekuwa mkishow love. Linatufanya sisi kujifeel energetic and motivated to our job na kuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kuweza kuupata. Sasa kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe muda huu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea this time around katika mitandao ya kijamii kikimhusu Harmonize pamoja na Kajala ni kwamba huenda ikaweza kutokea couple moja strong, kutokana na kwamba kunazo picha ambazo zinasambaa most especially katika mitandao ya kijamii. Nazungumzia kwenye peji za udaku tofauti tofauti, lakini pia ukitembelea kwenye Facebook pia utakuwa umekutana na picha hizi ambazo zinaonyesha kwamba mwanadada Kajala Frida ni mjamzito. Hatujaweza kuconfirm picha hizo kutokana kwamba kitu ambacho tunakifahamu Kajala this time around ameshafika kwenye umri wa miaka 40. Kwa hiyo sio mtoto tena, na tunafahamu the way ambavyo mtoto wake Kajala mpaka this time around ana takriban miaka 19. Unaweza kuona the way ambavyo Kajala anaelekea umama sasa, kutokana kwamba ameshakuwa mpaka mkwe, ni mkwe wa Rayvanny Vanny Boy Toy China, mmoja kati ya wasanii ambao wako signed chini ya like label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Gang COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 2 ya Novemba ya mwaka 1989. Lakini pia mtu mzima Vanny Boy ambaye pia ni mkwe wake na Kajala Frida Kajala Masanja, tunafahamu kwamba aliingia duniani toka siku ya tarehe 22 Agosti ya mwaka 1993 mpaka this time around takriban miaka 28, huku akiwa amebahatika kupata mtoto mmoja ambaye anafahamika kama Jaydan. Sasa unaweza kuona the ambavyo kuna vitu vingi ambavyo kwa hiyo moja kati ya kitu hicho ambacho kimeweza kutrend kikiwa kinamhusu Kajala, pia tumeweza kuitafsiri kwa namna yetu, tumeona ni kitu ambacho huenda hakiwezekani kutokana na kwamba wao kuna kitu kibiolojia ambacho kinafahamika kama menopause. Ni kile kipindi ambacho mwanamke amefikisha takriban miaka 40 kwenda mbele, anakuwa ana uwezo wa kuweza kuconceive au anakuwa na uwezo wa kuweza kubeba mimba. Sasa kwa Kajala tunaona kidogo ni kama mtu ambaye ameshinda kwenye menopause, na watu wengi wanashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kinamfanya Harmonize azidi kumng'ang'ania Kajala ili hali kwamba Kajala anaelekea kwenye menopause, na huenda hii ikamfanya Harmonize asiweze kupata watoto kama ambavyo anategemea. Tunajua Harmonize ni kijana bado anategemea kupata watoto wengi mpaka this time around, lakini tunafahamu Harmonize anaye mtoto mmoja ambaye anafahamika kama Zuu Konde Girl ambaye amempata kutoka kwa mwanamke ambaye anaitwa Mama Zuu. Sasa hatujajua kwa Kajala inakuwaje, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba labda Harmonize alikuwa na mpango wa kumuoa Kajala alafu awe na mwanamke mwingine ambaye ataweza kuwapatia mtoto. Hatujaweza kujua ni kitu gani ambacho kipo katikati au kitu ambacho ni secret kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Kwa hiyo nategemea kwamba kutakuwepo kuna maoni yako, na maoni yako utanidropishia kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmetisha kinoma noma. Na kumbuka kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe nacho this time around ni kwamba kunavyo vitu vingi ambavyo vinazidi kuhappen ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, tutaweza kusogeza navyo. Lakini speaking of Harmonize, this time around ametoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, ameelekea nchini Kenya na ameenda kufanya nini? Nataka nikusanue this time around. As you all know kwamba Harmonize baada ya tour yake ya kimuziki ambayo alifanya mwaka jana, mwaka 2021, this time around pia ametangaza tour nyingine ya kimuziki ambayo itamfanya pia aweze kufanya show yake nchini Kenya. Atafanya lini? Nataka nikusogeze nayo. Harmonize tunajua siku ya tarehe 30 atakuwepo Nairobi, Kenya, lakini siku ya Idi Mosi atakuwepo Mombasa, siku ya tarehe 15 ya Mei atakuwepo Burundi, lakini siku ya tarehe 29 ya Mei atakuwa Dar es Salaam, na hii itakuwa ni maeneo ya Uhuru ambapo atafanya tamasha la Afro East Carnival. Lakini pia tunafahamu siku ya tarehe 20, I mean siku ya tarehe 6 ya Juni atakuwepo ndani ya mipaka ya 256 Uganda. Tunajua Waganda tayari ameshafanya nao collab Waganda kama wawili hivi, kwa hiyo Harmonize ni watoto ambao wana exposure ya maisha. Tunakumbuka ngoma ya kwanza Harmonize ambayo iliweza kumtambulisha vizuri, ambayo amefanya na mtu kutokea ndani ya mipaka ya 256 Uganda, ni moja kati ya ngoma ambayo alifanya na mtu mzima Eddy Kenzo, mtu mzima tukimfahamu kama Idris Musuuza aliyeingia duniani toka siku ya tarehe 9 ya April ya mwaka 1989. Lakini pia tunafahamu Harmonize pia ni mmoja kati ya watu ambao ameshaingia studio na mtu mzima Fik Fameica all the way from Uganda, wengi tukimfahamu kwa majina kama Wakula Gashafik, aliingia duniani toka siku ya tarehe 10 ya Januari ya mwaka 1996. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo ataingia Uganda, mtu mzima jeshi ataweza kusumbua. Lakini tunafahamu atakuwepo Rwanda siku ya tarehe 18, London atakuwepo Juni ya 30, Germany atakuwepo siku ya tarehe 2 ya Julai, lakini siku ya tarehe 8 atakuwa na show bado ambayo hajaiconfirm. Siku ya tarehe 9 ya Julai atakuwepo Sweden. Siku ya tarehe 15 ya Julai show bado hajaiconfirm. Siku ya tarehe 16 atakuwepo Finland, lakini siku ya tarehe 22 atakuwepo show bado hajaiconfirm pia. Harmonize pia atakuwepo Hungary siku ya tarehe 23 ya Julai, siku ya tarehe 29 atakuwa Ufaransa Julai, siku ya tarehe 30 Denmark, na siku ya tarehe 5 ya Agosti atakuwepo Sydney, siku ya tarehe 6 atakuwepo Melbourne, lakini siku ya tarehe 7 Agosti atakuwepo Perth. I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you for each and everybody. Kama tuko na maoni yako utanidropishia kwenye comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya ambao wameweza kutisha kinoma noma. Sasa kikubwa ambacho inabidi nikusogeze nacho ni kwamba nitazidi kusogeza na zile stories zote ambazo zina trend kinoma noma. Got no more words to say, but I can say I do say thank you for each and everybody and I sign out. Boom shakara.